Shekhe, ukiwa kwenye hedhi, je, unakubaliwa kushika Qur'an ama kuingia kwa msikitini?
Kuna ikhtilaf kubwa baina ya maulama katika masail hayo, lakini kushika Qur'an maulama wamekataza, na imekuja hadithi la tamussa alhaidu almushafa au kama jaa, mwanamke mwenye hedhi asishike Qur'an. Hata kina Sheikh Ibn Baz na wengine mashekh wakubwa walikuwa wanasema avae soksi zile za mkononi zile, avae hizo sawa. Zamani Shafiia walikuwa wanasema kama inabidi hawezi kaa muda mrefu bila kusoma Qur'an, achukue kijiti anafunua mashaf karatasi kwa kijiti, ili mradi asishike. Je, inafaa kusoma? Haifai. Wako maulama wamesema kusoma kwa ghaib bila kushika yafaa. Sawa jamani? Kwa vile ukimwambia wiki nzima yeye yuko kwenye hedhi asisome Qur'an, asisome chochote, si ndio wale wachawi watammaliza? Lakini usiku kabla hajalala asome Ayatul Kursi, akiamka qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbi qul wallahu, Ayatul Kursi, adhkari zile ambazo zina Qur'an. Qur'ani aya zingine ni adhkari pia ni dua, anaruhusiwa kusoma bila kushika mashafu. Ama kuingia msikitini pia kuna ikhtilafu ya maulama, wengi wamekataza kwa sababu wanasema kikubwa kinachompeleka msikitini nini? Swala. Swala yenyewe kaharamishiwa, haswali. Sasa shekhi, imekuja darsa, wewe mwenyewe umekuja na unakuja kwetu Eldoret mara moja tu unaondoka. Nitakwambia sasa hivi Allah kaweka rais kila kitu. Kaa pale nje live unaona Kishki TV. Nenda kwenye YouTube utaona darsa hii. Kuna ikhtilafu, wallahu a'lam.